Amina.
Unajua wakati siku ya graduation, kwenye graduation pale wanasema mwanafunzi bora wa mathematics. Kuna dogo anaibuka pale anaenda anachukua zawadi. Mwanafunzi bora wa kemia, yule yule dogo tena anainuka anaenda anachukua.
Amen.
Mwanafunzi bora wa Kiingereza, yule yule. Sasa hapo unajua hii dogo kichwa. Lakini kwenye mapepo pia kuna wanafunzi bora wa mapepo ambaye yeye kila aina ya pepo. Mchungaji akisema leo sasa niombee wale ambao wamekutana na ndoto mbaya, yupo hapa.
Yupo.
Nikisema tuombee mwenye mgongo, mgongo unauma, yupo.
Yupo.
Kiuno kinauma, yupo. Kichwa, yupo.
Tupo.
Mwenye roho ya kukataliwa anapita tena mbele.
Tupo.
Kwa hiyo yeye ni mtu mwenye mlima. Hana pepo moja.
Yes.
Ipo haipo?
Ipo hiyo.
Sio kwamba ni shida. Shida sio wewe, ni mapepo, ni mlima.
Amina.
Mlima umeundwa na mawe mengi.
Mengi.
Kila jiwe ni pepo moja.
Amina.
Mtu mmoja ukisharuhusu pepo moja likakaa kwenye mwili wako, mapepo yana utaratibu wa kualikana.
Ndio. Alikana.
Yaani pepo akae mwenyewe. Nyumba iko empty, yeye ndio mwenyewe nyumba nzima. Yenyewe pia yanaogopa kukaa peke yake.
Amina.
Lazima atafute masela.
Yes.
Jamani. Kuna nyumba huko, kuna jumba bovu. Madirisha hakuna, milango hakuna. Tunaingia tu pande zote.
Amina.
Wanakuja wanaweka makazi.
Amina.
Kwa hiyo wewe unatakiwa kuwa makini. Usiruhusu pepo la aina yoyote kukaa kwenye mwili wako.
Yes.
Wewe pambana muda wote, uwe wa moto.
Yes.
Uwe na nguvu za Mungu masaa yote.
Amina.
Tunaposema nijaze Roho Mtakatifu, pambana ujazwe, acha kushangaa watu kwenye ibada.
Yes. Ndio. Amen. Yes.
Haleluya.
Amina.
Acha kushangaa shangaa na kukodoa macho kama mjusi amebanwa.
Amina.
Wewe pambana uwe moto, mapepo ya sky.
Amen.
Kwa sababu ukiruhusu pepo moja tu la tamaa, tamaa utazaa dhambi, dhambi inaleta mauti.
Moja Yes.
Hayo yote ni mapepo.
Amen.
Hayo yote yanaitana.
Amina.
Kwa nini yanaweza kuitana kwako?
Amen.
Ni kwa sababu umewekwa kwenye mlima.
Mlima.
Leo mlima utaporomoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Leo mlima utakuwa tambarare kama utaamini.
Amen.
Mlima unakwenda kuhamishwa. Huo uzito ulio kwenye moyo wako unaenda kunyofoka kwa jina la Yesu.
Yes. What?
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Haiwezekani niwe kuombea. Kwani naomba uniombee nipate mchumba niolewe. Tumeomba.
Omba.
Kijana ametokea ukamleta. Ndio huyu kijana mwenyewe, naomba muangalie. Haya, niachie jina. Naendelea kumwangalia. Baada ya wiki 3 unaanza kuniletea vindoto vingine vingine. Kwani nimeota yule jamaa ananikimbiza na panga. Unaleta ndoto ya kutunga kabisa, ujue hapo vimeshawaka, unataka kunipindulia meza. Alafu baada ya wiki 3 uniletee tena jina jingine.
Amina.
Wapo humu humu.
Hatari.
Sio utani, kila baada ya miezi 3 wananiletea jina hapa.
Jina.
Wewe una mlima.
Amina.
Wewe una mapepo ambayo yamekung'ang'ania na wewe umeyang'ang'ania.
Yes. Yes.
Yaani mumekumbatiana. Leo litoke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo likuachie kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe unajijua mwenyewe.
Yes.
Sio nalikazia macho hapa nisiendelee.
Tunajijua. Tupo.
Naendelea.
Amina.
Mpaka uache hiyo tabia.
Amina.
Hebu soma kwanza.
Amen.
Pasipo imani hamwezi kuling'oa. Nakwambia hivi, wewe mwenye hili tatizo bila imani hapa nakusubiria tena listi ya majina mengine kama 5 hivi.
2026 sijui utanijia na pigo zipi? Maana kila ukija unabadilisha pigo, warefu, weusi, weupe, wekundu.
Yes.
Na ukiona amekuletea ujue tayari walishapeana uji na mtori na
Tayari.
Aya.
ugali wa muogo.
Oho.
Na kushiba. Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Tuendelee tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee.
Kwa sababu milima tunaitengeneza wenyewe.
Hey.
Soma.
Nitasoma kitabu cha Mathayo ile sura yake 17 na mstari wake wa 14. Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Yes.
Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amen.
Sema amina wewe.
Nao walipofika mkutano, mtu mmoja akamjia, akapiga magoti, akasema, mstari wa 15, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa
Ndio. Akamjia, Ana kifafa.
na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni
Na kuteswa vibaya. Ndio. Mara nyingi huanguka motoni.
na mara nyingi majini.
Ndio. Majini.
Amina.
Yaani pepo linamwangusha motoni, alafu tena linamwangusha kwenye maji.
Amen. Yes.
Hapo kupona hamna.
Amen.
Maana linakupiga moto, alafu linaenda linakupooza. Linakurudisha kwenye moto, ukiona unaanza kuchemka, linakupooza kwenye maji.
Amen.
Ni kamchezo fulani hivi.
Yes.
Maisha yanaendelea.
Amina.
Siku zinasogea.
Yes.
Pepo umelizoea.
Zoea.
Kwa sababu linakupiga motoni, moto ukizidi linakuweka kwenye maji, unapoa. Ukipoa unajua kama huku vile salama vile.
Salama.
Kumbe halijatoka.
Amina.
Kumbe limekushikilia.
Amen.
Maana linakutoa kwa janaume hili.
Yes.
Unaona hapa nimeingia moto.
Amina.
Unasema huyu jamaa hafai.
Amen.
Unaenda unatafuta mwingine kwenye maji. Maji unakutana na kina kirefu.
Amina.
Unaona huku tena mbona maji marefu? Unatoka hapo linakupeleka tena kwenye moto.
Pepo.
Unahangaishwa tu, unahangaishwa kijana wa leo. Yesu akusaidie.
Amina.
Yesu akutetee.
Amen.
Yaani unatoka kwa mganga huyu unaenda kwa mganga mwingine.
Yes.
Unaona hajatovu kesi, unatoka hapo unakutana na kipeperushi kwenye steam, umechukua namba umetwanga.
Amen.
Mganga wa mganga kutoka Zambia. Uliambiwa wapi Zambia kuna waganga?
Amina.
Wanatoka humu humu wanaandika tu, ile ni marketing. Mganga kutoka Msumbiji na wewe huyo mbio mbio. Leo hiyo roho imekamatwa vibaya, ndio maana unatia huruma hapo kwenye kiti.
Amen.
Waliokuhamisha wanakwenda kuwekwa chini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Yes.
Mstari wa 16.
16 unasemaje?
Nikamleta kwa wanafunzi wako,
Wanafunzi wakaletewa,
wasiweze kumponya.
Wakashindwa kumponya. Kuna siri nyuma ya hili pepo.
Yes.
Sema.
Mstari wa 17. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini,
Kizazi kisichoamini,
kilichopotoka,
kilichopotoka,
nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Hata lini? Kwa hiyo issue ilikuwa ni kizazi kisichoamini kilichopotoka.
Amina.
Wanaombea na wanaoombewa.
Amen.
Ni kizazi kisichoamini kilichopotoka.
Yes.
Kama unataka kuombea watu na wapate matokeo, kwanza wewe mwenyewe muombeaji uwe na imani kwamba hili pepo linang'oka.
Yes. Amen. Imani. Amina.
Hili pepo sio mahali pake.
Yes.
Hili pepo linakwenda.
Amina.
Hili pepo linaachia.
Amina.
Kama ni pepo la umaskini, na uhakika nikimwekea mkono mtu huyu anaenda kuwa tajiri.
Yes. Ndio. Amen.
Anaenda kuwa na mafanikio.
Yes.
Kama alitupiwa pepo la mauti, nikikuwekea mkono, mauti inahama, inarudi ilipotokea.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Kizazi kilichopotoka, maana yake kizazi chenyewe chote kimekamatwa.
Amina. Chote. Yes.
Kuna mlima mzito umewekwa juu ya kizazi chote.
Mzito. Chote.
Au unaweza kuwa mlima umewekwa juu ya taifa, au mlima umewekwa juu ya ukoo, au kuna mlima umewekwa juu ya mkoa.
Yes. Amen. Yes.
Ndio maana ya kupotoka.
Amen.
Kupotoka, kizazi kupotoka, maana yake ni kizazi kilichogubikwa na nguvu za giza. Yaani kuna mlima umelifunika ile kizazi lote.
Yes. Amen.
Ndio maana katika kitabu cha Isaya 60 anakuambia ijapokuwa giza litafunika kabila za watu, lakini nuru ya Mungu itakuzukia wewe.
Yes. Yes.
Maanake kuna kabila zitafunikwa na taifa zitafunikwa na mlima mzito.
Ndio. Ndio. Eh.
Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu unapambana nazo, sio peke yako, ni ukoo mzima mmefunikwa, ni kabila nzima limefunikwa, wengine zimefunika taifa.
Ni kweli. Yes. Ndio. Ni kweli. Yes.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo milima ina level zake.
Zake.
Kuna level ya kuanzia kwenye ukoo,
Ndio.
tunaingia kwenye kabila, na makabila maana yake ni mkoa fulani.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Au kanda fulani.
Amen.
Baada ya hapo inahama inaingia kwenye level za taifa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana yake zina operate kupitia sadaka za kikabila, sadaka za kitaifa, au imani za kidini za makabila fulani.
Yes. Amina. Yes.
Kuna watu mapepo au nguvu ya giza ya kikabila ndio yamewashikilia kwamba huyu ni malikia wetu, hawezi akaolewa kwa sababu ana kazi maalum za kiukoo, za kifamilia, au amepewa kanda maalum ya mkoa.
Amina. Amen. Ukoo. Familia. Yes. Yes.
Katika ulimwengu wa roho pia kuna kanda maalum ambazo ni territory za mapepo kuoperate au kuwafunga watu.
Yes. Amen.
Ndio maana unakuta watu wa mkoa fulani wana tabia za aina fulani, na zile tabia zinawapelekea athari za aina zinazofanana, kiasi kwamba mtu wa kabila nyingine anapoenda kuoa huku lazima kwanza apambane na milima ya huo upande.
Yes. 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 Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema leo kila mlima uliosimama mbele yangu, ee Bwana Yesu, naomba uniondolee, naomba upasue, naomba ung'oe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Leo kila mlima uliosimama mbele yangu, ee Bwana Yesu, naomba uniondolee, naomba upasue, naomba ung'oe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yapo makabila mengine yana roho za ukatili ya kupiga na kutesa wanawake au kupiga na kutesa wanaume.
Yapo. Yes. Hey. Amina.
Ile ni milima ya kikabila ambapo kwenye Biblia unakutana kwamba ni laana.
Ndio. Ehe. Laana.
Sasa ikisha kupitia kuna vitu hautavipokea mpaka utolewe kwenye ile hali.
Yes. Yes. Amina.
Kuna hali fulani umeona kwa wazazi wako imekuathiri mpaka leo, kiasi kwamba hautaki kuolewa kwa sababu baba alikuwa anamtesa mama,
Yes. Hey. Amen.
lakini kwao ndio mambo yao, ndio kawaida, lakini imekuathiri wewe, manake ile ni mlima wa kiukoo, wa kikabila.
Amen. Amen.
Unafanya mabinti wote wamezaliwa kwenye hiyo nyumba hawataki kuolewa, wanataka mimi nitazaa, lakini sina pesa zangu, nitalea mtoto wangu, kama wewe hautaki kivyako.
Yes. Eh. Hapo. Yes. Amina.
Mimi acha ni focus na kutengeneza pesa.
Yes.
Wewe ndio umedanganywa hivyo na mizimu ya ukoo.
Amina. Ya ukoo.
Hebu lipepo likuachie uolewe kwanza.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yapo hayapo?
Yapo.
Yanatokea hayatokei?
Yapo.
Na sasa hivi ndio yameenea, kujifanya mimi single mother,
Eh. Singomaza.
independent woman.
Mpaka movie.
Haipo kwenye Biblia.
Amina.
Inachukua umaarufu kwa sababu kuna mlima la dunia.
Yes.
Kuna pepo zito limekamata ulimwengu.
Amina.
Kuwafanya wanawake kugeuka kuwa wanaume.
Hey. Hatari.
Sema ni hatari.
Ni hatari.
Sema ni hatari.
Ni hatari.
Sema nakataa.
Nakataa.
Kila roho za uharibifu ndani ya familia yangu.
Kila roho ndani Kwa
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu Kristo aliye hai.
Kwa nini wewe ukose hamu ya kuolewa?
Amina.
Kwa nini ukose hamu ya kuoa?
Why?
Wewe unaona you are okay.
Hey.
Bado nipo.
Nipo.
Si kwa sababu umeoa limlima.
Amina.
Umelikumbatia hivi.
Amen.
Leo tunalisambaratisha.
Amen.
Mimi hata unikasirikie, ule mlima mimi siuonagi. Ila wewe kwenye ndoto zako ndio wewe unaota unapanda mlima mzito.
Hey.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Si ndio ndoto zetu hizo kupanda mlima? Mlima mrefu, mlima uko hivi yani.
Hey.
Bora hata ungekuwa una njia za kuelekea kileleni, lakini mlima uko hivi. Unakomaa nao na vibegi vyako.
Amen.
Mtumishi, hii ndoto inanisumbua tangu nilivyokuwa mtoto.
Amen.
Ndio tunaenda kuimaliza sasa.
Amen.
Ndio tunaenda kuuporomosha huo mlima.
Yes.
Maisha yawe tambarare.
Amina.
Maisha yanyooke.
Amen.
Endelea msomaji.
Yes.
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Mpaka lini?
Mleteni huku kwangu.
Mleteni huyo kijana.
Mstari wa 18.
Ehe.
Yesu akakemea pepo.
Akakemea.
Naye akamtoka.
Akamtoka.
Yule kijana akapona.
Akapona.
Tangu saa
Tangu saa ile ile.
Amina.
Yes.
Hebu sema amen.
Amina.
Baada ya kumtoka ile pepo ikawaje?
Amina.
Mwambie jirani movie linaendelea. Sikiliza.
Mstari wa 19. Kisha wale wanafunzi wake wakamwendea Yesu kwa faraga, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
ndio wakamwendea Jesus kwa faraga, ndio, Ehe.
Mstari wa 20. Yesu akawaambia, Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Akawaambiaje? Naona hiyo ndio reason number 1.
Yes.
Hiyo ndio reason number 1.
Amen.
Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Mumepungukiwa imani.
Amen.
Kuhamisha mlima ni imani ya mtu.
Amen.
Kuishi bila pepo inawezekana.
Amen.
Ni imani ya mtu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakati ninakuja hapa nilisikia mtumishi anafundisha. Akasema kuna tofauti ya imani na karama ya imani.
Yes. Amen.
Kiwa na karama ya imani, maana yake wewe pepo linakaa mbali na wewe.
Amina.
Yani you are a believer. You have faith.
Yes.
Hapa sasa ndio najidhihirisha.
Amen.
Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Yes.
Na ikipungua maana yake hao watu pengine ilikuwa zero.
Amen.
Kwa sababu statement inayokuja anafafanua zaidi.
Amina.
Kwamba kupungukiwa tu, yani ukiwa nayo kidogo tu, mambo yanaanza kunyooka.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Unanisikia Nehemia?
Yes.
Yani ukiwa nayo imani kidogo tu mambo tambarare.
Kabisa.
Amina.
Hebu mwambie Nehemia asikie vizuri.
Amina.
Yeah.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa, uende kule, nao utaondoka.
Amini nawaambia, mkiwa na imani ndio Ondoka hapa, uende kule, Hebu sema amina kwanza mbele za Bwana.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa na imani kama punje, kuwa na imani tu haitoshi.
Yes. Amina.
Inatakiwa muambie mlima.
Amen.
Unakuwa kwanza na imani, halafu unauambia mlima ondoka. We ukija tena uje na daftari na kalamu.
Amen.
Sawa? Afu ndio ukae hapa mbele.
Leo nawachagua wale wasioandika, nitakuwa nawaweka mbele. Na wewe unaandika serious stuff. Ukiwa na imani unatakiwa uambie mlima ondoka. Na mlima kweli utafanya nini?
Utaondoka.
Utaondoka. Haleluya.
Amen.
Imani yako inakuja kwa kusikia.
Amina.
Imani ni bayana ya mambo
yatarajiwayo.
Hakika ya mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Yasiyo.
Yaani yale ambayo hauyaoni, lakini in the spirit
Yes.
Amina.
you can see them live.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Katika ulimwengu wa roho unayaona bayana. Kwa hiyo huu mlima Yesu anavyowaambia hivi, huu mlima ni kweli ulikuwepo, ila hauwezi ukauona.
Amina.
Kwamba nyie mnakemea pepo la kifafa, kifafa toka, kifafa toka.
Amen.
Kumbe dogo amezikwa chini ya mlima.
Amina.
Wewe unakemea kifafa,
Hey.
lakini katika ulimwengu wa roho kinachomtesa jamaa, walichukuaga kitovu chake wakapeleka mlima Meru
Yes. Amina.
pale chini pale, wakachimba wakaweka kitovu.
Amen. Yes.
Walichukua soksi yake alipokuwa mdogo wakaipeleka mlima Kilimanjaro.
Amen. Amina.
Walichukua nywele yake wakaipeleka katika milima ya Uluguru, wakaipeleka mlima Kolelo, wakazama nayo ndani kwa ndani.
Yes. Urugulu. Hey. Uko huko. Yes.
Wamechukua nguo yako iliyopotea wakazama nayo kwenye pango moja la mlimani, imekaa kule.
Yes. Potea. Amen. Yes.
Sisi tunapambana kukemea kifafa hapa, kumbe ishu ipo kwenye mlima.
Hey. Amina.
Ndio maana unasikia moyo mzito.
Amen.
Ukitaka kuanzisha biashara unaona I will start tomorrow.
Amen.
Tomorrow.
Amen.
Tomorrow never comes.
Yes.
Ukitaka kujenga nyumba, jenga mwaka huu.
Amina.
Wale wote ambao nimeshawaombea na wameshapata viwanja, mwaka huu nazungukia viwanja vyote, na nikikanyaga tunatoka na ramani,
Amen. Hey. Amen.
Amina.
tunaanza tofali.
Amina.
Amen.
Tofali kufika mwezi wa 7 tunapiga linta.
Yes. Linta.
By the time we reach December, watu wanahamia kwenye nyumba zao.
Hey. Amen.
Wewe ambaye hauioni nyumba, wewe ambaye hauna imani, tunakuacha hapa.
Ay, ay, ay. Hey, hey. Hapa.
Tunapokuja kutoa shuhuda zetu za Disemba, wewe utashangaa tu jamani.
Yes. Amina. Hey.
Wale wenye waliojenga nyumba mwaka huu, wenzako wanapita hapa 7.
Hey. Amina.
Wale ambao wamepata ndoa, yule yule tena wa 10 bora anapita.
Hey.
The best student.
Amina.
Yaani kuna wengine baraka zote wanazo.
Amen.
Unajua hapa nina best student hapa.
Amen.
Manake kila ninachokitamka anakikamata.
Yes.
Tukisema tufunge siku 3 yumo.
Hey.
Tukeshe kwenye mkesha yumo.
Yumo.
Tutoe sadaka ya madhabahu yumo.
Hey. Yumo.
Lazima awe best student.
Amen.
Wewe unafikiri best student unakuja kepesi kepesi?
Hey.
Mwingine yeye ni wa mwisho, kila somo yeye ni mkia. Roho ya mkia leo kwa kweli hapa ndo tunaicrush.
Iachie.
Amen.
Leo ndo tunaikataa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Wale wote ambao hawana ramani ya kujenga nyumba na tayari wana kiwanja, tunaanza na ramani.
Yes. Amen. Amen.
Sema amina. Mbona umeanza kunikasirikia? Ina maana huna hata kiwanja, hata hujafikiria bado kununua.
Amen.
Hebu anza kufikiria, pata picha,
Amen.
pata ile kiwanja likubwa lenye miti, jenge hapo nyumba yako. Sema amen.
Amen.
Unajua kujenga nyumba wala sio watu wenye pesa. Wenye pesa wenyewe ndio wanachelewaga kujenga nyumba.
Hey.
Watu wasio na hela ndio kidogo kidogo, tofali 500.
Amen.
Kuna jamaa mmoja kila siku ananitumia message, naomba uniombee nipate tofali 500.
Amen.
Baada ya siku mbili anasema nimepata tofali 500.
Amen.
Baada ya siku tatu ananiambia niombee mtumishi nipate tofali 800 niweke msingi.
Amen. Amen.
Mimi naomba huku, yeye kule, mambo yanaibuka tu.
Yes.
Sasa hivi anapambana na msingi unaenda.
Amen.
Imani ndio itakufanya upige hatua katika mwaka huu.
Amen.
Huu sio mwaka wa kubaki bila imani.
Yes.
Kwa sababu vitu vinavyotuzuia ni vingi.
Vingi.
Kuna mizimu tunaita mizimu ya ukoo.
Hey.
Milima ya ukoo.
Amina.
Yaani milima upande wa baba na upande wa mama.
Amen.
Yote inakuangalia wewe, inakuletea vita.
Yes.
Tukianza tu kwenye level ya ukoo, pana shida.
Amen.
Sema pana shida.
Pana shida.
Kwenye ukoo wangu kuna shida.
Kuna shida.
Hauamini kama kuna shida kwenye ukoo? Au nianze kukuambia kwenye historia zenu, wadada wenzako na mashangazi zako yaliyowakuta, alafu ulinganishe na ya kwako uone sawa sawa.
Zipo. Amen.
Yaani wewe ni fotokopi ya shangazi Jeni.
Hey.
Kijana ni fotokopi ya baba mdogo Ayubu.
Amen.
Yaani ukimwangalia baba mdogo Ayubu na bro, copyright, ulevi ule ule, ukali ukali ule ule.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Ujue hapo kuna vita kwa upande wa baba na upande wa mama.
Yes.
Sasa nataka wewe hapo ulivyotulia mwenyewe unajifikiria, mimi kopi ya nani? Wewe kopi ya nani? Mbona umetoa macho tu? Eh? Hataki kusema lakini moyoni anajijua. Kuna watu wenyewe tabia zao, shangazi, jinsi shangazi anavyopenda waganga na anavyojua mitandao ya waganga, yaani yeye ndio mtoi.
Amen. Hey. Amen. Hapo.
Dada zake wenyewe wakitaka waganga wapya wanamfuata yeye, ndio coordinator.
Hey. Amen.
Mwenzangu shoga, hauna mtaalamu mpya?
Hey.
Anakwambia kuna mmoja katokea Kasulu.
Hey.
Wewe Kasulu unadanganywa, watu wanakaa humu tu, wanaandika tu kutoka Kasulu.
Amen.
Yaani yeye ndio raha yake kutoka kwenye moto, akitoka kwenye moto lile pepo linamwangushia majini. Sema nakataa kila mtandao wa kichawi na kiganga kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kila mtandao wa kichaa wa kiganga kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, vifungo vyote vilivyotamkiwa, vilivyoletewa, vinavyonitia uzito kwenye maisha yangu, nakataa kwa jina la Yesu.
Vifungo vyote nilivyotamkiwa, nilivyowekewa, vinavyonitia uzito kwenye maisha yangu, nakataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Tunaenda kusoma
Yes.
kitabu cha Zekaria, Zekaria 6 mstari wa kwanza. Tunapambana na milima ya ukoo. Milima hii huwa inafanya kazi kwa maagano ya damu, manake anafuata ukoo. Damu ya huyu ina nini, damu ya huyu ina nini. Kwa hiyo unakuta vitu mnavyofanana kwenye damu ndiyo mlima umebeba. Kwa hiyo kunakuwa na milima miwili ya upande wa baba na upande wa mama. Ile milima imechanganya udongo. Kumbuka ya kwamba mwanadamu ni udongo. Sema mwanadamu ni udongo. Kwa hiyo udongo ule unapochanganywa ndipo unatokea wewe. Ukishatokea wewe, zile tabu zote za mlima huu na za mlima huu zimeunganishwa kwako. Haleluya. Haleluya. Ndio unakuta zile karakta zote za kiukoo zinakufuata. Mambo ya mila, mambo ya sanamu za mababu, mambo ya laana za vizazi zinapita kwenye milima ya ukoo miwili. Tusomee Zekaria.
Nitasoma kitabu cha Zakaria 6 na mstari wake ule wa kwanza.
Ndio.
Roho Mtakatifu na atufunulie maandiko.
Amen.
Nikainua macho yangu.
Nikainua macho yangu Tena.
tena. Nikaona.
Nikaona.
Na tazama.
Tazama.
Yanatokea magari ya vita manne.
Magari ya vita manne.
Amina.
Ndio.
Yanatoka kati ya milima miwili.
Katikati ya milima miwili magari manne ya vita.
Yes.
Yote yanakufuatilia wewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Sema ni kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Na milima hiyo ilikuwa milima ya shaba.
Leo Yesu akaipasue pasue.
Yes.
Hiyo milima ya shaba.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hii ni milima ambayo inaleta msingi wa mateso ya watu wengi. Misingi ya vita ulionayo inatoka kwenye milima ya ukoo.
Yes.
Hii milima ya ukoo ndio milima ya familia.
Amen.
Kama kuna roho za uchawi au roho za uganga za kurithi, ndio inapitia kwenye hii milima.
Amen. Yes.
Unaposema magari manne ya vita, manake upande wa baba na upande wa mama vimechanganywa, vyote vinakutafuta wewe.
Amen.
Utakuwaje salama?
Amen.
Ni ngumu. Lazima uikabili. Lazima upambane nayo.
Amen.
Lazima utamke mlima ondoka.
Yes.
Na leo ukitamka mlima kweli utaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mwambie jirani acha kusinzia.
Acha kusinzia.
Kama vile umewekewa mlima kichwani. Hebu tikisa kichwa kiwe chepesi. Mara nyingi sana watu wenye milima lazima ukianza tu kuhubiri neno anatafuta pozi la kupiga mbonji. Anyoshe mguu.
Amen.
Hawezi kukaa attention katika mahubiri.
Amen.
Attention yake asubiri uimbaji hapa tuimbe, maombi maombi. Maombi hayawezi kukusaidia bila neno.
Amen.
Lazima uwe attention kwenye neno. Hapo ndipo utaiporomosha milima, kwa sababu neno lilifanyika kuwa mwili.
Yes.
Sema e Bwana Yesu, kila mlima kwenye maisha yangu, upande wa baba, upande wa mama, laana zote zilizonifuatilia kutoka milimani, kuanzia leo nasambaratisha, naipangua milima miwili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
E Bwana Yesu, kila mlima
Piga kelele ya ushindi.
Amen.
Piga kelele ya ushindi, muamshe jirani, muamshe, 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 mweke sawa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haya, hili neno ni zito, ukija hapa tena ulale, shauri yako.
Amen.
Ukiona unasinzia ujue ni mlima. Unanisikia? Na wewe uanze kuimba kwenye uimbaji.
Amen.
Kinachokuzuia ni mlima.
Amen.
Oh. Haleluya.
Amen.
Haiwezekani kitu miaka 5 hicho hicho nakwambia.
Yes.
Pepo hilo hilo naliombea.
Amen.
Leo linalipuka.
Yes.
Tukimalizana nalo linatulia, liko fresh. Leo nimepokea ibada. Kesho kutwa tena Jumanne tena pepo lile lile. Babu, babu, huyu ni mjukuu wangu.
Amen.
Mbona biashara hii ngumu hii? Leo tunataka tuambie uame.
Amen.
Anasema mkiuambia pasipo na shaka, huo mlima unaenda.
Yes. Amen.
Ukiuambia bila kutetereka, huo mlima unaondoka.
Amen. Yes.
Kwa hiyo kuanzia level ya ukoo, tunapokuja ngazi ya kabila au mkoa, lazima vikuachie.
Yes. Amen.
Kuna watu wameshikiliwa na mila.
Yes.
Mila za kabila.
Amen.
Mila za ukoo.
Yes.
Kwenye kabila letu sisi hatuoi kabla ya miaka 40. Au kwenye kabila letu lazima mtoto akifikisha tu miaka 9, atafutiwe mume.
Amen. Amina.
Ni mila za kabila.
Amen.
Zimemshikilia. Kuna watu tunaona ni vitoto vidogo, kumbe ni vibibi tayari. Wengine mpaka amefika 40.
Yes.
Anapambana kuolewa. Lakini kumbe tangu akiwa na miaka 4 alishaozeshwa.
Yes. Amina.
Mabahati mbaya mumewe alishakufa, kaondoka na cheti cha ndoa. Na yeye hajui.
Hatari.
Yeye afahamu. Sasa tufanyeje?
Amina.
Lazima tumuombe Yesu.
Yes.
Atufunulie macho, atuonyeshe kwamba huyu sio pepo la kukataliwa, bali ni mlima.
Ni mlima.
Unaombea kifafa, wale walikuwa wanaomba kifafa toka, kifafa toka. Dogo yupo tu. Wakiachana naye kifafa kinampeleka kwenye moto, Kinampeleka kwenye maji.
Amina. Yes.
Yesu alivyokuja akasema mlima ondoka.
Ondoka.
Kesi ikaisha.
Yes.
Tena ni simple.
Amen.
Na anasema imani ikiwa ndogo kabisa.
Yes.
Hivi unaelewa ama mimi nakauka tu mate hapa?
Tunaelewa.
Sije kawa nakauka tu hapa, watu wametoa macho wanasubiri kuangushwa kwenye moto. Mimi nataka leo hapa tukitoka tunaanza tu kutamka. Tunaanza tu kusema.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Juzi juzi nilikuwa natoka Nairobi na ila Johannesburg kwenye ndege.
Yes.
Ile ndege ilikuwa haijajaa. Sasa kwenye kiti viti vitatu vitatu. Nikakaa hapa na mzungu mmoja pale.
Amen.
Na mimi nataka ninyooshe miguu. Safari masaa 4. Nikamwambia tu Yesu muondoe huyu jamaa. Jamaa akapata pale chai nini. Naona mwenyewe anatafuta siti nyingine.
Amen.
Nikanyoosha miguu, nikalala masaa 4 mpaka Johannesburg.
Amen.
Ukiwa na imani, unahamisha chochote.
Yes. Amen. Amen.
Wewe kwenye daladala kwenyewe hujamhamisha mtu.
Yes.
Mimi nimemhamisha mtu kwenye ndege.
Amina.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Amen.
Nikabaki nacheka tu, nikamwambia umekiona cha moto.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi hapo kama unaelewa.
Amen.
Milima ya wilaya na jamii.
Yes.
Hii inaoperate kwa kutumia mila za eneo.
Amen.
Kwa kutumia ibada za kimila.
Amen.
Na uchawi wa kijamii.
Amen.
Kwamba mabinti wa eneo hili utaratibu wao ni huu. Kwa hiyo wewe unapotaka kuleta utaratibu mwingine lazima ukutane na upinzani.
Yes.
Kwenye mtaa huu, kwenye jamii hii hapana utumishi, hapana fanyabiashara, hakuna msomi.
Amen.
Kwa hiyo wewe unapopambana kwenda mara unataka ufike mpaka chuo kikuu, wakati mila za jamii, wale wakuu wa jamii wamekataa.
Amen.
Ni lazima ustruggle, ni lazima upitie mapambano, maombi kwa maombi, ndipo utavuka na kufanikiwa. Watu tumezaliwa kwenye maeneo ya kichawi.
Yes.
Kuna maeneo kabisa yanajulikana, ukitoka mkoa fulani wewe tayari una uchawi ndani yako.
Amina.
Take usitake, kwa sababu ni eneo, ni mlima wa huko.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Unaolewa na mwaya tayari kuna picha unaipata.
Amen.
Anapoleta kijana nyumbani, huyo kijana ni kabila gani? Wazazi wanakuuliza kwa sababu wanataka kujua milima ya kwao inasemaje.
Amen.
Kweli si kweli?
Kweli.
Si uliulizwa kabila ulivyopeleka yule jamaa, si walikuuliza kabila lake?
Yes.
Walichokuuliza walitaka kujua milima yao inasemaje. Wazazi wanajuaga. Ukishawatajia tu kabila fulani,
Hapo
ni mwenyewe mashangazi wakaniuliza, kaambia naoa Mchaga. Mchaga gani? Machame. Wakasema uwe makini. Kaambia ndio nimejitolea hivyo.
Amen.
Tutajuana mbele kwa mbele.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Angalia mlima gani unaenda kuangukia.
Yaani kabla ya kitu chochote watu wanaangalia jamii yako.
Amen.
Ile jamii ina vitu gani? Ina utaratibu gani?
Amen.
Wanajua kabisa hapa kuna mambo kadhaa, mila za kwao. Kuna maeneo mengine yanatengenezwa kutokana na damu zilizomwagika hilo eneo.
Amen.
Zinawashikilia watu wa hilo eneo.
Yes.
Zinafanya watu wawe kwenye kifungo cha milima ya eneo fulani.
Amen.
Kutokana na matambiko na damu zilizo najisi hiyo ardhi.
Amen.
Hiyo nchi.
Amen.
Kwa hiyo vitu vingine sio vya kwako, ni yaani wewe kitendo tu cha kuzaliwa Sumbawanga tayari umekanyaga nchi iliyonajisika na uchawi.
Yes.
Kwa hiyo ukikanyaga tu pale, umekulia pale, umeanguka pale nini mpaka umekuwa mtu mkubwa. Anapokuja kijana kukuoa lazima apambane na unajisi wa Sumbawanga.
Amen.
Jina lenyewe tu. Jina lenyewe tu ni hatari. Haleluya.
Amen.
Jina lenyewe tu Sumbawanga, yani tupa uchawi wako huko.
Amen.
Kwa sasa utaniambiaje kwamba wewe sio mchawi? Lazima kwanza tupambane na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi ya kutosha.
Amen.
Sema kila uchawi wa maeneo nilipozaliwa, nilipokulia, ulionishikilia, ulionifunga kwa miaka mingi, leo napangua na kuharibu kwa jina la Yesu. Niachie hiyo roho ya milima ya eneo letu, wilaya yetu, mkoa wetu, milima ya mkoani, milima ya wilayani, milima ya kijijini, niachie, niachie, niachie. Natamka leo na kushusha na kuporomosha na kuangusha kwa jina la Yesu, na kuangusha na shusha milima yote ya Kilimanjaro, milima yote kule Kigoma, kila mahali, mazingira, poromosha leo, poromosha leo, hayashusha, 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 shusha haraka, shusha haraka, shusha haraka, shusha haraka, shusha haraka, namna hiyo, poromosha leo, poromosha leo, poromosha leo, kila mlima wa maeneo nilipozaliwa, wa maeneo nilipokulia, wa maeneo nilipotembea. Bwana.